أنك يا ربيع الأول تاج على هم الزمان مكلل، أو مزدها فيك المحافل بهجة، وتوافر الفخر العميم الأفضل، لم لا وفيك ظهور نور محمد، لولاه ما عرف الجلالة فاسألوا. فاهتز شهر محمد متباهرا، واسجع وغني فلا ملالة تحصل. الحمد لله رب العالمين الذي أرسل الرسل بدعوة التوحيد لهداية البشر والإخراجهم من الظلمات إلى النور، وأرسل محمدا صلى الله عليه وسلم خاتما لهؤلاء الرسل عليهم السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah, leo ni mwezi 28 wa Safar. Tunakusudia insha Allah kesho tutauangalia mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah mwezi unaokuja ni mwezi ambao kwamba ni wa kuchuma, mwezi wa kutaka thawabu sana kwa Allah tabaraka wa taala, wa kumsifu sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala asema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah subhanahu wa ta'ala amsalia mtume na malaika wake. Vipi we mwezi unaokuja usimsalie mtume? Utakuwa ni mtu gani ambao kwamba hujajua mpaka sasa hivi fadhila za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashara, mwenye kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sala moja, basi Allah tabaraka wa taala amsalia mara 10. Ukimsalia mara 10, Allah tabaraka wa taala kusalia mara 100. Ukimsalia mara 100, Mwenyezi Mungu anakusalia zaidi na zaidi. Tufanyeni takthiri kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi unaokuja. Huo ndio ulikuwa usia wangu inshallah. Tuingie katika sira. Wa mimman udhiba fillahi Ammar ibn Yasir, na wale ambao kwamba walioadhibiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni Ammar kijana cha Yasir, wa akhuhu, na ndugu yake. Akhuhu jina lake alikuwa anaitwa Abdullah ibn Yasir, wa abuhu, pia na baba yake alikuwa anaitwa Yasir ibn Amir ibn Malik al-Anasi, huyo ndo alikuwa baba yake. Wa ummuhu, na mama yake alikuwa anaitwa Samia binti Hayati, huyo ndo jina la mama yake. Asa huyu ndugu yake na baba yake na mama yake wote waliadhibiwa kwa ajili tu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kanu yuadhabuna, hao walikuwa wakiadhibiwa binnari, tena kwa moto, sio adhabu ya hivi hivi, wao walikuwa wanaadhibiwa kwa moto kabisa. Famarra bihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akapita kwa wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, qala, akasema sabara ala Yasir famaw'idukumul jannata Allahumma ighfir li ala Yasir wa qad fa'alta. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabran ala Yasir, subira mmefanya ewe ala Yasir, famaw'idukumul jannata, basi mashukio yenu ni katika pepo.
Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaombea na dua akasema, Allahumma ghfir ala Yasir, e Mwenyezi Mungu wasamehe au ala Yasir, waqad fa'alta, na vile vile umefanya Mwenyezi Mungu. Kama ni kusamehe, Mwenyezi Mungu tayari ushafanya. Wa amma Abu Ammari, na ama ya Abu Ammari wa ummuhu, na huyo mama yake, mata, walikufa wawili tahta aladhabi, katika hiyo adhabu. Abu Ammar na mama yake walikufa katika adhabu, rahimahumullah, Mwenyezi Mungu awarahamu. Wa amma huwa, na ama ya huyo Ammar sasa, fatakula alaihi aladhabu, ilikuwa nzito sana adhabu. Faqala bilisanihi, akasema kwa ulimi wake, kalimata alkufri, kilma ya ukufuru. Katika kule kuadhibiwa kwake mpaka alinena kilima cha kufuru, akasema na hapa kwa Lata na Uzza, kwa kule kulazimishwa kutolewa, kufanyia ikra, kutendeshwa nguvu. Fa inna Aba Jahli, na hakika ya Abu Jahli, kana yaj'al lahu, alikuwa akijalia kwake duruan, kuvaa ile ngozi ama kuvaa ile kinga, min alhadidi, kutokana na chuma. Alikuwa akivaa Abu Jahli, alikuwa akijalia anavaa ile ngozi ya chuma fil yaumi saifi, katika masiku ya joto anavaa ngozi ile kinga ya chuma wakati wa joto. Wayalbasu, na alikuwa akivaa yeye tu, iyaha, peke yake, hakuna mwingine alikuwa anavaa, yeye peke yake tu ndio alikuwa anavaa. Faqala almuslimuna, wakasema Waislamu, kafara Ammaru, amekufuru Ammar. Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ammaru mala imanan min farqihi ila qadamaihi. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, mnasema Ammar amekufuru? Au Ammar hawezi kufuru. Ammar mala imanan, Ammar amejaa imani, min farqi, kutoka katika kichwa chake, ila qadamaihi, mpaka katika nyayo zake, amejaa imani kote, mwili mzima amejaa imani. Vipi nyinyi mnasema eti amekufuru? Hawezi kufuru. Wa anzala Allahu fi sha'nihi istithna'an fi hukmi almurtaddi, na Mwenyezi Mungu akateremsha katika jambo lake kuvua hukumu ya yule mwenye kuritadi, mwenye kuritadi. Faqala jalla dhikruhu fi surati an-Nahl, akasema Allah tabaraka wa taala, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa'alayhim ghadabun min Allah wa lahum adhabun adhim. Akasema Allah tabaraka wa taala katika kumvua yule ambaye kwamba amekufuru kwa ajili ya kutendeshwa nguvu. Hata ukaambiwa zini, unatoa mwanamke huyu hapa, akaambiwa pita naye, unapita naye kwa kuwa yani wewe umetendeshwa nguvu. Ndio Mwenyezi Mungu akavua kitu kama hicho, akasema man kafara billahi, mwenye kukufuru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, min ba'di imani, baada ya kushayaa ashaamini, illa isipokuwa ukriha qalbuhu mutma'innun bil iman, ila isipokuwa ni ile ambayo kwamba ametendeshwa nguvu na aliyakuwa moyo wake mutma'innun, ni wenye kutulizana, bil imani, moyo wake umetulia na imani, lakini akatendeshwa nguvu kufanya lile jambo. Walakin, lakini man sharaha bilkufri, mwenye kukunjuliwa bilkufri sadaran, mwenye kukunjuliwa kwa ukafiri au kufuru kwa kifua chake, yeye amekufuru kwa kule kwa kifua chake, fa alaihim ghadabun min Allah, basi juu lao wale ambao kwamba wamekufuru pasi na kutendeshwa nguvu, wameamua tu wenyewe, fa alaihim ghadabullah, basi wanao wao adhabu, wanao wao ghadhabun min Allah, adhabu za Mwenyezi Mungu, walahum adhabun adhim, na wanao wao adhabu iliyokuwa kubwa. Inshallah, naona nimerefusha sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wal afwu minkum. Assalamu alaykum.